Kiwango alichokionyesha sio kizuri kiukweli. Yaani Simba tumecheza tumeshinda, kuna hilo msemo unasema kwamba tumeshinda ila furaha hatuna. Unajua unashinda afu unachekwa wewe. Yaani wewe umeshinda lakini watu ndio wanakucheka. Oh, oh, lakini dakika ya mwisho tunaona kabisa wachezaji viwango vimefanya nini? Leo wamecheza chini ya kiwango. Siwezi kuwaelezea kwa sababu hatujawaona, hizi ndio game za kwanza za pili. Ndio maana hadi na wachezaji ambao nawajua, ambao wamecheza toka msimu uliopita, Ahoua, Mpanzu, Kibu. Umeelewa vizuri? Hawa toka msimu uliopita walikuwepo. Siwezi kumuongelea mimi leo hii Selemani Mwalimu hapa. Siwezi kukaa nimuongelee mimi si Lushana ile huku, siwezi. Nabii kama siwezi kumchambua kwa sababu mechi ya pili namuona. Unaweza kumuongelea afu akaja akabadilika mechi ya tatu na akaendelea na muendelezo wake mzuri. Na waongelea wachezaji waliokuwepo toka msimu uliopita. Ahoua, Mpanzu, Kibu. Viwango vina drop tunaona. Sio yule Mpanzu tuliomzoea sisi akishika mpira akipita kwenye chaki wote mnashika vichwa huku juu, sio Mpanzu yule. Pasi zake anatoa za uchonganisha, akitoa pasi ya mwisho unaona kabisa Mpanzu.
Au mbona anacheza kama ambavyo alicheza mwaka jana?
Ahoua sio mchezaji ambaye sana anatulizisha wana Simba. Si wana Simba.
Sio X Factor.
Sisi tunataka namba 10 X Factor.
Eh?
Unamjua X Factor?
Eh.
Kama unavyomwona Chama Clatous Mwamba Lusaka. Unajua mimi nilishakusemaga hili neno kwamba Simba Chama alivyomwachaga tu Yanga, tungefumba tu macho hivi. Tungefumba macho. Tumrudishe hivyo, tumefumba macho. Angetupa kitu. Mimi nakwambia. Chama alivyoachwa na Yanga, tusingeona aibu kumrudisha mchezaji wetu. Mimi nakwambia ni ukweli. Chama angetupa makubwa sana kwa Simba ninavyoona mimi. Namba 10 acheze Chama. Kule juu namba 9 wewe Soa. Unataka masiara nini? 10 Chama juu kule Soa. Huku pembeni ndio mweke huyo Mpanzu. Huku una Mtala, huku una Morris Ibrahim. Wafiki kuna nini? Sisi hatuna namba 10 mnyumburifu.
Morris unamwamini sana Morris Abraham.
Morris mchezaji hatari, sio namwamini wewe umjui.
Sasa mbona mwalimu ampangi mbele ya Ahoua?
Ndio hapo sasa, ndio hapo ndio maana namuuliza mwalimu. Maswali nayo kichwani. Kocha ana nini Fado? Hizi romance zinazoendelea za kweli, atakaondoke kweli au? Na kama atakaondoke basi sawa, wamalizane aondoke kwa usalama kuliko hivi matokeo tunayopata sisi tunashinda, hakuna unajiuliza. Tumeshinda goli moja kwa mpira au kwa timu hii. Je, tukutane na watu national. Wamekasirika washakula chumvi national, utamwambia nini? Kwa
Lakini mwalimu mbona anaonekana kazi yake anaifanya vizuri. Simba ukiangalia kwenye kipindi tu cha kwanza kwenye dabi, kwenye mechi ya leo mnapata nafasi za mapema mnashindwa kuzitumia. Kwa mfano kama kwenye mechi ya leo nafasi mbili za wazi mnashindwa kuzitumia.
kitu sio kijua dede, labda kocha amfundishi mchezaji kucheza mpira. Mpira ni kipaji, ila kocha kazi yake mifumo na kuwa na jicho la kuangalia mchezaji anao drop, yani kufanya sabu, ndio kazi ya kocha. Ili uitwe kocha bora uwe na uwezo, hapana tumia ufundi hapo, tulize akili. Ili uwe kocha bora uwe na uwezo wa kumbadilisha mchezaji namba. Mfano kama Nabi. Nabi alikuwa na uwezo wa kumtoa Feitoto. Feitoto kwa namba ngapi? Kambadilisha kaja kacheza namba ngapi? 10. Huyo ndio kocha mzuri. Kocha mzuri anaona mchezaji yuka drop, anamtoa kwa wakati, anaingiza sabu nzuri. Huyo ndio kocha. Kocha mzuri anaingiza mifumo. Kwa nini huyu kocha wetu tunaanza kumkosoa sasa hivi? Tunaona sio mtu wa kufanya maamuzi mapema, kufanya sabu, kukuleteni mchezaji, yani kumwangalia mchezaji ka drop kiwango. Na mwangalia sana Ahoua ndio mchezaji ambaye ana drop muda mrefu kiwango, afu anamng'ang'ania, anamaliza mechi. Unaelewa vizuri sasa hapo? Na tuna viungo wengi pale Simba sasa hivi wana uwezo kucheza namba 10 vizuri tu. Mimi naamini hata huyu Mpanzu inawezekana pembeni kuna muda hawezi, unaweza kumrudisha hata katikati namba 10 acheze. Inawezekana na akakupa kitu kizuri. Huyu namba 10 kamchezesha Mpanzu, mwalimu cheza namba 9, Soa cheza pembeni, au Soa cheza namba 9, mwalimu pembeni. Fresh tu timu inacheza, lakini muda wote Ahoua kwenye box bado afunge goli anageuka nyuma huko. Sana anamfunge nani? Sasa wewe goli pombe anataka afunge nyuma huko. Haya sisi wanasema tufanyeje? Tukiongea muongea. Oh, jamani wana Simba, timu yetu hii tunajua tumetoka kwenye matatizo. Huu ndio muda wa kuongea ukweli. Mapema baba wao kunapovuja kuzibwe. Tukisema tunyamaze twende na uchana na miamko, timu yetu inaharibika. Kiwango kinachoonyesha sio kiwango.